Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hii ni vita ya kisasi, piga ni kupige. Wanasema kwamba ukimwaga mboga wenzako wanamwaga ugali. Hatimaye Young African Sport Club ya wana Jangwani hatimaye wamemalizana na mchezaji wa Simba Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Na hii ni baada ya Simba Sport Club wao kumsainisha ama kumsajili Morrison. Nao Yanga wameamua kujibu mapigo kwa watani zao Simba. Na hii inatokana ni baada ya Senzo kujiuzulu kwenye nafasi zake zote katika klabu ya Simba, hatimaye na kuhamia Young African Sport Club. Wewe baada ya hapo ameamua kuhama na mchezaji huyo wa Simba. Na inasemekana kwamba yeye amesababisha dili hili kwenda kwa haraka zaidi na kwa wepesi mno. Yaani ametumia uzoefu wake na umaarufu alionao, na yeye ndio aliyekuwa kiongozi pale Simba. Ametumia cheo chake kwa ajili ya kumshawishi Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, hatimaye amekubali kujiunga na timu ya Young African Sport Club. Na hivi sasa kinachosubiriwa mwamba huyo wa Lusaka ni muda tu unaongea, ni kwamba muda wote anaweza kutangazwa. Ikumbukwe vyema, Simba Sport Club walisema kwamba wamemwongezea mwaka mmoja Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, lakini kumbe inasemekana kwamba sio kweli, ni uongo. Chama yuko huru na mkataba wake ulishamalizika muda mrefu sana, na sasa hivi ni mchezaji ambaye ni huru. Na aliyetoa siri hiyo ni baada ya Senzo kuhamia Yanga. Uongozi wa Yanga umesema kwamba unasubiria sakata la Morrison limalizike hiyo, na baada ya kumalizika kinachofuatia ni wao kumtangaza Chama, na hii itakuwa ni maumivu sana kwa wanasimba. Kweli inauma na inaumiza kama kweli kweli wameamua kudhamiria kulipiza tena kwa kisasi ambacho ni kikubwa. Uamini usiamini, lakini huo ndo ukweli kwamba Yanga wameshamalizana na Chama na muda wote wanaweza kumtangaza. Hii ndiyo Tanzania, na huu ndio mpira wa nchi ya Tanzania, na huu ndio usajili unaoendelea, na usajili uliopo sio kukidhi mahitaji ya timu husika, bali ni usajili wa kukomoana. Labda tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho ulikuwa unataka kukisahau, kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi, uendelee kupata matukio yale ambayo kwa haraka zaidi ambayo ulikuwa bado hujayapata.